Katika kuimarisha miji ya Zanzibar na kuwatatulia wananchi changamoto ya makaazi, serikali ya awamu ya 8 kupitia shirika la nyumba Zanzibar imekuja na mbinu mbalimbali za kuwarahisishia wananchi wake upatikanaji rahisi wa makaazi imara na ya bei nafuu. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari namna ya uuzaji wa nyumba za mradi wa ujenzi Mombasa kwa Mchina Unguja Zanzibar, mkurugenzi wa shirika la nyumba Zanzibar ndugu Mwanaisha Ali Saidi amesema
Mradi huu ni wa kwanza kwa shirika toka lianzishwe kujenga nyumba mpya. Siku zote tulikuwa tuna nyumba tulizorithi kutoka kwa viongozi na zile zilizotaifishwa na serikali, lakini kwa mara ya kwanza shirika la nyumba limeenda kujenga nyumba kwa kuanzia kwa Unguja. Tunajenga bloki 4 zenye vyumba viwili na vyumba vitatu. Vyumba vitatu ziko nyumba 40, vyumba viwili ziko nyumba 32. Nyumba hizi zitauzwa bila VAT. Mheshimiwa Rais ameamua kuzitoa VAT au hatutouza na VAT hizi nyumba katika lengo lile la kuwasaidia wananchi kupata kununua nyumba kwa bei nafuu. Kwa hiyo nyumba hizi kwa kuanzia nyumba za vyumba viwili tutauza kiasi cha shilingi milioni 136 741 201 na senti 63. Kama zingekuwa na VAT, nyumba hizi za vyumba viwili tungeuza milioni 157. Kwa hiyo utaona hapo kuna kiasi cha fedha kimetolewa na Mheshimiwa Rais kuwasaidia wananchi kuweza nyumba zetu kuweza kununulika kwa bei nafuu. Tukienda kwa upande wa vyumba vitatu, nyumba ya vyumba vitatu kwa mradi wa Mombasa yenye square mita 99.8, hii vyumba vitatu, na ile vyumba viwili ina square mita 88.9. Hii ya vyumba vitatu kwa yenye square mita 99.8 tutauza milioni 153 laki tano na sita. Tunaweza kuround hii figure tukasema kama milioni 154 kwa nyumba ya vyumba vitatu. Kama tungeweka na VAT, hii nyumba ya vyumba vitatu tungeuza milioni 176. Kwa hiyo hiki kiasi chote kilichozidi baada ya VAT Mheshimiwa Rais amekitoa, na badala yake nyumba hizi zitauzwa bila VAT. Utaratibu wa kuuza hizi nyumba au za malipo, tutakuwa na njia tatu. Tutakuwa na njia ya cash, mtu mwenye pesa zake ambaye anaweza akalipa zote hizi milioni 154, milioni 137 tunakubali, na hii tunaipenda zaidi. Mwenye milioni 153 akiweza kudeposit zote itakuwa vizuri zaidi. Na tunaziuza kabla ya kumalizika nyumba. Kuanzia sasa, baada ya tangazo hili, tunaruhusu malipo yaanze ili watu nyumba tu zikisha anakabidhiwa nyumba yake. Kuna njia ya pili ya manunuzi, hii tunasema njia ya installment. Tutakuwa na installment 4. Kwa mara ya kwanza mteja atadeposit asilimia 30 ya nyumba anayoitaka, ya ile ya bei tulioitangaza sasa. Ataanza na asilimia 30. Baada ya miezi mitatu anatakiwa tena alipe asilimia 15 ya bei. Baadaye atalipa 20% na 25%, mwisho atamalizia na 10%. Alafu njia ya tatu na ya mwisho tunatumia kwa kitaalamu wanasema mortgage, ambayo hii ni mashirikiano na benki. Mpaka sasa tuna mabenki mawili walionyesha interest ya kuweza kufanya mortgage ya zile nyumba, benki ya PBZ na CRDB. Tunafanya nao mazungumzo ambao wananchi au mtu mpangaji mwenyewe atataka kukopa benki kwa ajili ya kununua zile nyumba, sisi tutalipwa na benki, yeye atakatwa na benki kwa mujibu wa makubaliano atakayoingia. Pia hiyo njia inaruhusika.
jumla ya nyumba 72 zinajengwa katika eneo hilo la mradi na zitagharimu shilingi bilioni 9.8. Nikiripoti Sabra Salim Haris, Sajuki Online TV.